بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: والغزو في الثالثة المشتهرة في غطفان وبني سليم، وأم كلثوم ابنة الكريم، زوج عثمان بها وخصه، ثم تزوج النبي حفصة وزينبا، ثم غزا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد، والخمر حرمت يقينا فاسمعا، هذا وفيها ولد السبط الحسن. الناظم رحمة الله عليه baada ya kumaliza matukio ya mwaka wa pili, akaanza kutaja matukio ya mwaka wa tatu Hijiria. Mwaka wa tatu Hijiria fi Ghatafana wa Bani Sulaim, yani takdir ni baiti iliyotangulia, wal ghazwu fi thalithati almushtahira fi Ghatafana. Ghazw ama vita va Ghatafan, vita va Ghatafan, ghazwatu Ghatafan, na pia itwa ghazwatu Dhi Amar, ghazwatu Dhi Amar. Na Dhi Amar ni sehemu kuna maji ambalo hili kabila la Banu Ghatafan ilikuwa wakikusanyika hapo. Banu Ghatafan ilikuwa wakikusanyika kwenye hayo maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda ile sehemu waliopo, na yani iko karibu na mji unaoitwa An-Nukhail. An-Nukhail yani ni upande wa mashariki ya Madina, takriban kilomita 120 kutoka pale paka An-Nukhail Madina, ndio karibu na hiyo Dhi Amar. Na hii tukio ilikuwa mwaka wa tatu Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda na jeshi lake kuwatishia na kuondosha pale katika mwezi wa Safar. Akaketi kule mwezi mzima wa Safar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jamaa walipojua Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake waja, wakakimbia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ghazwatu Bani Ghatafan hakupigana hivi vita, walikimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi pale mwezi mzima. Kisha wa Bani Sulaim, An-Nadhim rahmatullahi alayhi akaunganisha Banu Sulaim na Ghatafan, yani ghazwa za Bani Sulaim na Ghatafan. Lakini hii usahihi ilikuwa mwaka wa pili, mwaka wa pili Hijiria, na si mwaka wa tatu Hijiria. Na wallahu alam, la'alla musannif ameunganisha Ghatafan na Bani Sulaim kwa sababu waishi sehemu moja, ama ni takmilatan lilbait. Kwa hiyo alienda sehemu ya Bani Sulaim na Ghatafan, lakini vita ilikuwa imekusudiwa Ghatafan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ya Bani ghazwatu Bani Sulaim alipotoka vita vya Badr, alivyotoka vita vya Badr akaketi siku saba peke yake, kisha akaenda kwa hawa Banu Sulaim, pia yaitwa ghazwatu al-Kadr, ama pia bidhammi al-kaf ghazwatu al-Kudr, ghazwatu al-Kudr, kwa sababu pia ilikuwa ni sehemu kuna maji ya hawa Banu Sulaim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusudia kuwafikia kule, lakini pia wakaondoka, hakupigana vita hivi pia, na hivi usahihi vilikuwa mwaka wa pili Hijiria. Kisha akataja tukio la mwaka wa tatu lingine, wa Ummu Kulthum ibnatul Karim zawaja Uthman biha wa khassa, yani Ummu Kulthum ambaye ni binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuozesha Uthman radhiyallahu anhu. Na Uthman tulitangulia kutaja kwamba alikuwa amemuoa dada yake ambaye ni Ruqayya, Ruqayya radhiyallahu anha, wa matat anhu, Ruqayya akafariki baada ya vita vya Badr kwa muda kidogo, kama tulivyotaja huko nyuma, watu walipoenda vita vya Badr, Uthman radhiyallahu anhu alibaki Madina Kwa ajili mkewe Ruqayya na mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mgonjwa, akabaki kumuuguza radhiyallahu anhuma. Kisha akafariki. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa tatu huu akamuozesha binti yake mwingine ambaye ni Ummu Kulthum, akamuozesha Uthman Ummu Kulthum, ndio akaitwa Dhinnurain. Dhinnurain. Na hakuna yote katika masahaba waliooa watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wawili, yani wa kwanza alipofariki akaozeshwa mwingine isipokuwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Thumma tazawwaja an-nabiy Hafsa. Kisha mwaka huu wa tatu, tukio lilopita pia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alimoa Hafsa bint Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hafsa bint Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimoa Hafsa, na Hafsa ilikuwa amefarikiwa, amefiliwa na mumewe Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi. Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi. Baada ya kufariki, yani alikuwa ni mjane. Hafsa alikuwa ni mjane wa Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi, na alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifariki Madina. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya mwanawe kuwa ni mjane, akaja kwa Uthman akamwambia kwamba na mwanangu Hafsa nataka nikuozeshe. Uthman hakutaka. Uthman radhiyallahu anhu hakutaka kwa kuwa na binti ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaona asimchanganyie. Akaenda kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu akamtajia, mimi na binti yangu Hafsa. Angalia baba huyu atafuta watu wa kheri, tafuta watu wa kheri. Ameanza na Uthman, akaja kwa Abu Bakar. Abu Bakar radhiyallahu anhu hakumjibu chochote. Ambia na binti yangu Hafsa, mimi nataka nikuozeshe. Hakumjibu chochote. Umar akasikia kitu kwenye moyo wake, yani mimi namuongelesha binti yangu na huyu hanijibu lolote, na akasikia vibaya. Kisha baadaye ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja, akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa yeye. Ndio Abu Bakar radhiallahu anhu akamfuata Umar akaambia, ulisikia chochote pale uliponitajia binti yako sikukujibu? Akaambia la shaka ndio. Akaambia sikukujibu kwa sababu ilikuwa nishasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafanya nini, amemtaja, na sikutaka kuvumbua ama kufichua siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ilikuwa najua Mtume sallallahu alaihi wasallam yamtaka Hafsa, ndio maana mimi nikanyamaza uliponitajia na sikutaka kufichua siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwacha mimi ningefanya nini? Ningemuoa. Kwa hiyo Abu Bakar radhiallahu anhu akamtuliza Umar radhiallahu anhu moyo wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Hafsa, Hafsa ambaye ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Wa Zainaban, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu wa tatu akamuoa nani? Zainab. Akamuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Hafsa akamuoa Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya, akamuoa Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya. Na huyu alikuwa akiitwa Ummu al-Masakin, Ummu al-Masakin, kwa sababu alikuwa akitoa sana na akiwasaidia sana maskini, na alikuwa ana rifqi sana, ni mtoaji sana radhiyallahu anha. Alikuwa akitoa sana radhiyallahu anha mpaka akaitwa Ummul Masakin, yani mama wa maskini, yani akiwaonea huruma sana maskini na akiwasaidia sana maskini mpaka akaitwa Ummu al-Masakin. Na kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameolewa na Al-Husayn ibn al-Harith, Husayn ibn al-Harith, wa qila At-Tufail, yani imma alikuwa kwa Husayn ibn al-Harith ama kwa ndugu yake At-Tufail ibn al-Harith bin Abd al-Muttalib ibn Abdi Manaf, na alikufa Madina. Alikufa Madina, yani Zainab alikufa Madina, na huyu ndio mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yani hakuzaa naye mtoto, hakuzaa na Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya mtoto. Kisha tukio lilofuatia, thumma ghaza ila Uhud. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu wa tatu vikapiganwa vita vikubwa vya Uhud, vita vikubwa vya Uhud, na ni vita ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia mtihani waumini. Ni vita ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani waumini. Vita hivi maarufu Ghazwatu Uhud ndio vita vikubwa baada ya Badr, baada ya vita vya Badr, yani mwaka uliofuatia vita vya Badr mwaka wa pili, mwaka uliofuatia watatu vikapiganwa vita vya Uhud. Na katika sababu ni kwamba Makuraish walikuwa wataka kulipa kisasi kwa lile pigo walilopigwa kwenye vita vya Badr, wakataka kulipa, wakajiandaa kwa nguvu kubwa sana tofauti na mwanzo, nguvu kubwa sana, yani majeshi 3,000, yani wingi sana, wakajiandaa na mafarasi. Na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa 700 takriban. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwapatia mtihani waumini, na sababu za kupewa mtihani waumini kwenye vita hivi ni kule kukhalifu amri moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walipokuja kwenye uwanja wa Uhud, ama vimeitwa Ghazwatu Uhud kwa sababu ile jabali kubwa la Uhud, walipokuja kwenye Ghazwatu Uhud, kuna sehemu jabali dogo, si dogo wala si kubwa sana, lakini si kubwa hivyo, laitwa Jabal Ar-Rumat. Liitwa Jabal Ar-Rumat kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapandisha watu 50 pale juu ya jabali, akawaambia hapa musishuke, tukishinda musishuke, tukishindwa musishuke. Wakaketi pale kwenye lile jabali, na mwanzo wa vita ilivyoanza ikaonesha kwamba Waislamu wamewalemea makufar, lakini upande wa makufar kulikuwa na Khalid ibn al-Walid. Wama adraka man Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid alikuwa bado hajakuwa Muislamu, kina Ikrima ibn Abi Jahl wote walikuwa hawajakuwa Waislamu wakati huu, na hao walikuwa ni mashujaa kwenye vita na wana mbinu za vita. Sa Khalid ibn al-Walid yeye alikuwa amejitenga kando na watu wake, yuwaotea wale walioko juu, kwa sababu alikuwa yajua Khalid ibn al-Walid hotspot ya hivi vita ni pale. Yani wajua tukishika pale basi hivi vita tumevimiliki. Kwa kuwa Waislamu wamemiliki ile sehemu, basi hivi vita wamefanya nini? Wamevimiliki kwa sahihi. Khalid ibn al-Walid akawa amesubiri na watu wake, yuwaangalia tu, yeye jicho lake liko kwa wale arrumat waliowekwa juu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale walipoona Waislamu wameanza kushinda na makufaru washaanza kuacha mali ngawira, sema tushuke na sisi tuokote. Wengine wakasema la, tusishuke. Wengine wakashuka wakakhalifu amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipopungua tu, Khalid ibn Walid akawazunguka ile Jabal Rumat, akaja kwa nyuma akawapandia, wakawapiga mishale wale, wakawabwaga wale wachache walioko juu, wakawao sasa ndio wako juu kwenye Jabal Rumat. Waislamu wakavamiwa, wakauliwa watu 70 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakauliwa watu 70. Na ndio vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kichwa chake, lipigwa akapasuliwa hii paji la uso, na ndio vita Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa rubaiya, Hii meno rubaia, si meno ya mbele, si thunai, hii ni rubaia, sio thanaya. Haya meno ya huku upande wa kulia ni ukitoka mawili, la kwanza akavunjwa la juu la upande wa kulia na la chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yatoka damu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na makufaru wamemlemea kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakaja watano katika Ansar kujaribu kumuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam, wote wakauliwa. Akaja Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu akiwa yumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia naye akauliwa. Sasa baada ya kuuliwa Mus'ab ibn Umair, walifikiri wamemuua nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wasema kama alivyotaja Tabari kwamba ni sauti ya sheitan ikatoka kwamba kutila Muhammad, Muhammad ameuliwa. Yani makufaru wakafurahi, na baadhi ya Waislamu kusikia vile nyoyo zikafanya nini? Zikarudi nyuma kwamba kiongozi wetu ameshauliwa, wakadhania Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuliwa, na ilikuwa hawajamuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali wamemuumiza tu Mtume sallallahu alayhi wasallam akitirizika damu. Na kwa hikma ya Allah na sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mitume wake na wafuasi wake ni kushinda mara na kushindwa mara. Ibn Qayyim ametaja kwenye Zadi al-Ma'ad maneno mazuri marefu zaidi ya hapa alipoashiria sharih, maneno mazuri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwapatia mtihani waja wake waumini, sengine kushindwa, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah kupambanua kizuri na kibaya ni kipi. Kwa sababu ingekuwa Waislamu washinda kila siku, kila vita washinda, wangeingia katika Waislamu wasiokuwa wao, kwa sababu siku zote watu hutafuta kwenye ushindi. Yani utasikia yani watu wa sapoti zile timu zenye ushindi kila siku, hataki kushindwa, hataki kusononeka moyo. Kwa hiyo ingekuwa Uislamu nao washinda kila siku, wangeingia kwenye Uislamu wasiokuwa wao, kusingetofautika. Kwa hiyo hii matatizo sengine kuja niliyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Hata baina ahli sunna wal jamaa ikitokea mzozano, fujo ama baadhi ya fitan, sengine ni kheri ile fitna kupambanua wapi wa kweli kwamba hawa ni ahlu sunna wa kweli na hawa ni ahlu sunna wa uongo. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Hiyo ni hikma kubwa sana Waislamu kushindwa kwenye baadhi ya vita ili wajulikane wanafiki ni kina nani na wakweli waumini wa kweli ni kina nani. Alif Lam Mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah awajue wa kweli na waongo ni kina nani. Kwa hiyo hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwagwa damu, kuvunjwa meno yake sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi alaihim kuuliwa. Hii ni hikma ya Allah kwenye vita hivi ikaenda hivi. Lakini je, aqiba ilikuwa ni ya waumini ama ni ya makufar? Aqiba ilikuwa ni ya waumini. Sio kwamba vita vya Uhud walishindwa basi ikaisha wameshindwa. Baada ya kushindwa ama kupigwa Waislamu na kunadi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia kwanza, kifutwa damu yake sallallahu alaihi wasallam, kisha wa Hamra'il Asad, wa Hamra'il Asad, kuna hii vita vaitwa Hamra'ul Asad ama ghazwatu Hamra'il Asad. Hivi vilikuwa baada ya Uhud mubashara. Waislamu walipokuwa wamepatikana na majeraha, wameumia, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale baada ya kuwa watu wako kwenye Uhud, bado watu majeraha, madamu wamwaika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wawafuate. Sio kwamba vita vimeisha, mmetupiga mmeenda, twaja vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia hakuna kutoka kwenda kuwafuata hawa isipokuwa wale waliopigana Uhud.
Kama hukushiriki vita vya Uhud usije. Kwa hiyo sio kwamba wamepigwa wakaenda ati ndio wameshinda kina Abu Sufyan. Mtume sallam aliwafuata kwamba mimi sijakubali, naja. Naonaje wewe upigana na mtu umemwaga damu mpaka ukatosheka kabisa kwamba umeshamalizana naye, alafu muone asimama na nguvu zote wa kufuata, huketi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu watoke, na hakuna mwenye afaa atufuate isipokuwa aliyokuwa na sisi kwenye vita. Watu wakatoka na damu zao na majeraha zao, wankatwa katwa, wawafuata Makuraish, isipokuwa ambaye hakuweko kwenye vita hivi ni Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah hakushiriki vita vya Uhud, lakini Mtume sallam akamruhusu yeye peke yake kushiriki kwenye kuwafuata hawa kwenye Hamra al-Asad, kwa sababu baba yake alishiriki vita vya Uhud akauliwa, wakataka ni kama kusimama sehemu ya babake. Ndio Jabir ibn Abdullah akatoka na yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa ruhusa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakafika kwenye hii sehemu inaitwa Hamra al-Asad, na ni sehemu mbali na Madina kwa upande wa Janub kwa takriban kilomita 20. Hapa walipoenda jamaa wakafanya nini? Wakakimbia. Kwa hiyo walioshinda nani? Waislamu. Waislamu ndio walioshinda hivi vita, si makufar. Kwa hiyo walipoenda kwenye Hamra al-Asad jamaa hawakubaki, na hapa ndio ikateremka aya alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh. Walimuitikia nani? Allah na mtume wake, tokeni hivyo hivyo. Na hii ni amri ngumu, ni amri ngumu. Yani una majeraha, hujapona vizuri, damu bado za kumwaika, wataka ufike nyumbani sasa upozwepoze kwa maji ya moto, ndio ambiwa haya, kuna vita vingine, si bado twaenda tena kwenye vita, hatujamaliza. La shaka hii ni amri ngumu, hawastahiki ajri kubwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema alladhina stajabu lillahi war rasul, wale waliojibu kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, min ba'di ma asabahumul qarh, baada ya kupatikana nini? Na majeraha, na wakajibu amr. Sio kwamba wako vizuri, la, bado washadhoofika, lakini wakadhihirisha kwamba watajibu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya mtume. Lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun adhim. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wale watakaofanya ihsan kati yao na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakuwa na ajri kubwa. Kwa hiyo hao wakaitikia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda kwenye hivyo vita baada ya kuwa wana majeraha, na aqiba ikawa ni ya waumini, aqiba ikawa ni ya waumini, na wale makufar hawakubaki pale, wakakimbia. Kwa hiyo Waislamu ndio walishinda kwenye vita hivi, japokuwa waliuliwa na kumwagwa damu, lakini wao ndio walioshindwa kwa sababu upande wa pili walikimbia. Kisha tukio lilofuatia mwaka wa tatu, hii ni ikhtisar ya vita vya Uhud, lakini kwa vitabu vitakavyokuja inshallah tutaendeleza kwa urefu zaidi. Wal khamru hurrimat yaqinan fasma'an hadha wa fiha wulida as-sibtu al-hasan. Na khamr, pombe, iliharamishwa huu mwaka wa tatu, mwaka wa tatu inda kathirin min ahli al-ilm, japokuwa wengine wasema ni mwaka wa nne, yani baada ya vita vya Bani Nadhir ambao tutavitaja katika matukio ya mwaka wa nne, lakini usahihi ni kwamba pombe iliharamishwa katika mwaka wa tatu kwa uyaqini, yani kwa aya iliteremka aya ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Watu wakaharamishiwa pombe moja kwa moja baada ya kuwa pombe ilikuwa ni halali, si haram, na iliteremka kwa marahil.
Kwa hiyo hii ndio aya ya mwisho ya kuzungumzia pombe kwa kuiharamisha, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa pombe ni halal na ni kinywaji kama vinywaji vingine, bali Allah subhanahu wa ta'ala akakisifu kabla ya kuharamishwa, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, katika mitende na zabibu mwatengezea sakar, vilevi. Haikuharamishwa. Kisha aya ya pili kwenye kuzungumzia pombe ikateremka, wasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Hii ni aya pili, yani haikuharamishwa. Watakuuliza kuhusu pombe na kamari, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kuna madhara makubwa na manfaa pia yapatikana kwa watu. Kwa hiyo hii aya pia haikuharamisha khamr. Kisha ikaja aya tatu, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie sala ikiwa mumelewa. Pia hapa bado haijafanya nini? Haijaharamishwa. Yani musije ikiwa mumelewa, bimaana lewa huko, lakini kwenye sala ujitahidi, ukija pombe yako ishakuruka. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kisha aya mwisho ikateremka kuharamisha, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Hii iliteremka mwaka wa tatu hijiria, iliteremka mwaka wa tatu hijiria. Wafiha wulida sibtu, yani wafiha ni sanatu thalitha, na huo huo mwaka wa tatu katika matukio yaliyotokea ni kuzaliwa Asibtu Al-Hasan, yani Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alizaliwa mwaka wa tatu tarehe 15 Ramadhan, kwenye mwezi wa Ramadhan mwaka wa tatu hijiria alizaliwa Al-Hasan. Na Asibt, sibt ni wasfun libni al-ibn au ibn al-bint. Sibt ni jina la mtoto wa binti ama mtoto wa mtoto wa mtoto wa kiume ama mtoto wa mtoto wa kike, yuitwa Asibt. Kwa hiyo akazaliwa Asibt ambao ni Al-Hasan katika mwaka wa tatu hijiria mwezi wa Ramadhan, wengine wakisema tarehe 15 nisfi ya shahr ya Ramadhan. Hapa akawa amemaliza matukio ya mwezi ya mwaka wa tatu. Yatakayofuatia ni matukio ya mwaka wa nne, na tutasimamia hapa. Wallahu ta'ala a'lam.